Aliwahi kuweka maji hapa. Ukiangalia hii ina kamba nyeupe, si ndio? Huu ni uzi. Huu ni uzi. Lakini huu uzi katikati ya hizi ni karatasi mbili. Ni karatasi moja hii. Hii ni karatasi moja imekunjwa mara nne. Imekunjwa mara nne. Ni karatasi moja imekunjwa mara nne. Lakini hii karatasi ina majina. Ina majina ya watu katika familia ya mama, baadhi ya watu katika familia ya Mama Godi. Lakini miongoni mwa watu wenye majina haya ni waliokwisha tangulia mbele za haki, yani akiwemo mume wake ambaye yeye alishafariki. Lakini mwingine aliyefariki ni nani? Mama mkwe wake pia jina lake limo, naye alishafariki. Huku imekunjwa, imezungushwa na uzi na imezungushwa na uzi. Katikati hapa uzi umepitishwa ambao umefungwa. Lakini kuna majina ya watu wengine. Huu ni udi. Udi huu. Kwa hiyo imefungwa na udi. Sasa kituko kikoje hapa? Humu kuna majina. Ukiangalia huko kuna jina na huko tunaenda kuifungua. Ukiangalia kuna jina na huko kuna jina, lakini katikati imeandikwa Kiarabu. Kiarabu. Katikati imeandikwa Kiarabu. Na huko ni jina na huko ni jina. Sasa ni nini kilitokea? Nimlete Mama Godi akwambie. Sema amen. Alafu nataka nirudi kwako ujifunze. Yaani Mungu sijui ashuke na bakola. Labda wafundishe watu kwa kuwapiga. Lakini maisha yetu, maisha yako, una sababu na haki ya kujivunia kuwepo hapa. Na wala hauna sababu ya kuogopa jambo lolote. Mimi nataka nikwambie hata yaliyofichwa gizani yanatoka. Hebu tuambie ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimelala, nipo ndani nimelala, lakini nikasikia sauti inaniambia hebu nenda nje kaote jua. Nikaamka ndani nikaingia uani kwangu nikakaa, kuna kibaraza. Nilivyokaa ulikuja upepo ambao sijui ulitokea wapi. Nilivyokaa hii karatasi ikatoka huko juu ikaja ikashuka pembeni ya miguu yangu.
Hawajakuelewa. Ilitoka wapi?
Ilitoka, yani ililetwa tu na upepo pap, ikaja ikaangushwa chini ya mguu wangu hapa. Ilivyoanguka nikaishika, nilivyoishika kama vile nilipigwa shoti huu mkono. Nikakimbilia ndani nikachukua mafuta nikajipaka, ule mkono ukawa umetulia. Baadaye nikaifungua. Nilivyoifungua nakuta jina la mume wangu, nakuta jina la mama mkwe wangu, nakuta na jina la mtoto wa wifi yangu, lakini yeye yupo hai, ni mzima, na majina mengine ambayo mimi siyafahamu. Nikaona haitoshi, nikanyanyuka nikampelekea shemeji yangu alikuwepo. Yule shemeji yangu naye akalifungua, naye pia akapigwa shoti kama nilivyopigwa mimi shoti. Ikabidi nichukue mafuta na yeye nimpake, na ule mkono nao ukawa umetulia.
Sasa swali la kujiuliza, ilitoka wapi karatasi?
Na ilikuwa kavu kabisa, ijapokuwa kulikuwa na mvua lakini ilikuwa kavu. Niliposhtuka mkono ndo nilichukua ile maji nikamiminia hii karatasi.
Oh, wakati nakuja ilikuwa kavu kabisa.
Ilikuwa kavu kabisa baba. Niliposhtuka sikuiona, mimi nimeona tu upepo umekuja ikadondoka chini.
Yaani wewe uliona inateremka chini juu.
Na sio kawaida yangu kushika karatasi zinazotoka huko, lakini cha kushangaza ni dakika niliibeba na ndio nikapigwa shoti, nikakimbia ndani nikachukua mafuta nikapaka mkono. Ndio kusoma kukuta jina la mume wangu, jina la mama mkwe wangu na jina la mtoto wa wifi yangu na mengine majina ambayo siyajui.
Na mengine majina ambayo
Siyajui.
sasa unaona imekunjwa na udi. Huu hapa huu. Huu ni udi. Na pigwa hapa. Lakini mume wake amefariki ni siku nyingi. Mwaka wa 5 sasa hivi. Ila hii imeletwa, imeshushwa. Yaani kilikuja kimbunga. Kilishuka kimbunga ghafla. Kile kimbunga kikaja na hii karatasi. Na baada ya hii karatasi kudondoka chini tu papo, kimbunga kikapotea. Kwani ule upepo na kile kimbunga kiliendelea au kilisha?
Hamna, kilisha hapo hapo.
Manake ni nini? Kuna watu wamewekwa. Hii Ni orodha ya watu waliokuwa wanatakiwa. Kwa wote waliokuwa wametangulia, maana yake kuna hao waliopo wanafuata nyuma. Lakini baada ya kumwaga maji ya upako yale tuliyoyaombea, Mungu alituma upepo kule kwenda kutoa hiyo kitu. Hebu jaza makofi yenye uhai wa kueleweka. Kwa Magodi, labda baada ya hii kulitokea nini na ishara ilitokea hii kawaje? Yaani baada ya hii ulijisikiaje au ilikuwaje?
Mimi nilishangaa tu kwa sababu baada ya kuishika nilipopigwa shoti ndio nilianza kujiuliza ni kitu gani hiki ambacho kimenipiga shoti, na kuona jina la mume wangu na jina la mtoto wa wifi yangu na la wifi yangu na mke wenzake wa wifi yangu.
Lakini labda niseme, nitoe niseme. Huyu mtoto wa wifi yako ndo nani yule? Huyu Rehema, kuna story ndefu sasa, kuna mengine sio ya kuzungumza hapa. Sema amina. Sio ya kuzungumza, ila familia ya hao kina Rehema iko kwenye wakati fulani mgumu. Sema amina. Na dada mdogo wake ndio yule ambaye alitumiwa jini kwa ajili ya kumuua. Jini likafata, na historia ni ndefu, ikafikia sehemu alikuwa hatakiwi kuolewa kabisa, kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anamtaka na alikuwa ana majini, na yale majini yakawa yamemfunga. Siku nimemwombea, nimeweza kumwombea mimi, amemaliza kama mwaka mzima hajawasiliana na huyo mtu, akampigia simu akamwambia unaendeleaje? Sema amina. Sasa kuna mtiririko wa haya mambo, lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba imekujaje wakati amekaa, yani amekaa uani, si ndio? Manake geti limefungwa.
Yaani ni uani kabisa, hamna hata geti, geti liko mbali kabisa.
Umesikia? Ni uani, geti liko mbali kabisa, lakini hii akaishangaa ghafla kimbunga kimeileta, yani kimbunga kikaileta hii karatasi kikaidondosha pale kwake. Alipoishika, na anasema kulikuwa na manyunyu yanashuka, lakini hii karatasi haikulowana. Yeye alipoishika akaangalia ndani akakuta kuna jina la mume wake na la mtoto wa wifi yake na mama mkwe. Ila wawili kati ya watatu kati ya wanaofahamu, wawili washatangulia mbele za nini? Mbele za haki. Lakini alipoishika mkono ukapigwa shoti. Akakimbia ndani kuchukua mafuta ya upako, akaja akashika tena. Alipompa shemeji yake na yeye akashika, akapigwa shoti. Akampa mafuta na yeye akakaa sawa. Ninaomba nikwambie, wakati wa kuharibu na kudhalilisha ufalme wa shetani ni huu hapa. Narudia, wakati wa kuharibu na kudhalilisha ufalme wa shetani ni huu hapa.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.